Tuko na CEO hapa, tunaongea na CEO, mkurugenzi wa K Finance Judith Minzi.
Mm.
Karibu sana Uhondoni. Judith, karibu, hebu tupe wasifu wako kidogo ili msikilizaji ajue tunaongea na nani, ila tunaongea na mtu ambaye ana mipango ya hela.
Kwa jina naitwa Judith Minzi, mkurugenzi mtendaji wa K Finance Limited. K Finance tuko Mikocheni. Mimi ni mama wa watoto wawili.
Uko vizuri.
Yes, K Finance tuna kama miaka 10 sasa kwenye biashara hii. Tunapatikana mitandao yote ya jamii, K Finance TZ, Instagram, Facebook, Twitter.
Tumeona wanawake wanafanya vikoba, wanafanya nini, wanafanya nini, wanaibiwa. Lakini wengine wameamua kuwekeza katika kukopesha kwa aina ambayo inaeleweka zaidi.
K Finance tuko Mikocheni hapo, barabara ya Rose Garden, barabara inaenda Rose Garden, barabarani kabisa utakuta mabango yetu. Kwa kiurahisi zaidi tunapatikana tovuti yetu www.kfinance.co.tz. Tuko kwenye mitandao yote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter. Ukiandika tu K Finance TZ unatupata.
Okay. Mtu akisikia mwanamke wa shoka anataka kujua tu amewezaje, vimeanzaje anzaje, yani ajue nyuma ya pazia, harakati mpaka kufika hapo, kwa sababu kuna mtu mwingine hayupo amekaa elewe vinaendaje, hana hata mwanga wala mwanzo.
No. Okay, K Finance ilianza mwaka 2008. Mwanzilishi wetu alikuwa anaitwa Devota Minzi. Bahati nzuri ni mama yangu.
Okay.
Ya, alianza kazi kama mfanyakazi wa serikalini, lakini baada ya muda mchache, miaka mingi of course, akaona maybe na yeye aanzishe kitu chake. Lengo lake kubwa, kitu ambacho kilikuwa kina burn ndani yake, alikuwa anatamani sana kuwawezesha wajasiriamali waweze kufikia malengo yao ya kiuchumi.
Ndio.
Kwa hiyo of course kwa kipindi kile aliona lengo kubwa ilikuwa ni mikopo. Watu wengi walikuwa, mtu akiwa anataka kuanzisha kitu chake anakwama na mtaji, mtaji, mtaji.
Mwanzo.
Yes. Kwa hiyo tukasema aanze na mikopo. Kwa hiyo tulianza na mikopo na ambayo tunatoa mpaka sasa hivi. Lakini sasa hivi tumedevelop zaidi, tumeongeza na product ya mafunzo. Kwa hiyo mikopo yetu tunaitoa kwa wafanyakazi na kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wadogo na wakati.
Yeah.
Mikopo yetu inaanzia milioni 1 mpaka milioni 50.
Okay, twende taratibu. Ujue Sofia, wamama wengi wanapofanya business ni sawa sana mama ana genge anauza, lakini pembeni kunakuwa na mtoto.
Mm.
Mtoto mama labda anaweza katoka natoka kidogo naenda kuangalia nini nini, akija mtu muuzie, kwa mtoto ana take over pale, atauza nyanya, atauza vitunguu, atafanyaje.
Mm.
Kadhalika hata katika maduka yale ya mangi, kuna saa unamkuta mtoto pale katoka shule anamsaidia baba ku manage biashara kwa wakati ule, ndio unamkuta dogo, nipimie unga dogo hapo. Anapima unga, anarudisha change tena, akosei kila, yani anajua hadi bei ya kiwembe, bei ya kiberiti, yani anajua kila kitu. Umeona eh? Maanake ni kwamba kuna wenzetu ambao ni wafanyabiashara lakini wana mtoto wake pembeni ambaye anamfundisha ile business, alafu baadaye yule mtoto anakuja ku take over.
Mm.
Umesema alianza mama, wewe ukaingia. Mimi nataka kujua umeingiaje.
Uhondo.
Wakati kina mama wengine huko wakisikiliza waone jinsi gani wanaweza kusaidia mabinti zao pia kutimiza ndoto, si ndio?
Ya, ni kweli. Nimekuwa na mahusiano ya karibu sana na mama yangu tangia utoto. Yaani hata wakati anafanya maamuzi ya kuacha kazi afungue hii kampuni, alinishirikisha. Kipindi hicho nadhani nilikuwa ndo niko form 6. Ya, nilikuwa naenda chuo, akaniambia unajua nataka kuacha kazi. Nikamwambia mama, unataka kuacha kazi? Kipindi hicho alikuwa anafanya kazi benki kuu. Akaniambia ni wewe ndio unaenda chuo ndio unaniumiza kichwa. Ukiniambia niache mimi naacha. Nikamwambia wewe fanya ambavyo unadhani inakupendeza. Kwa hiyo kweli I guess hiyo statement ilimpush na kweli akaacha kazi. And then ndo akaanza K Finance. Kwa hiyo tangia K Finance imeanza nimekuwa karibu, hata niko shule, nikiwa likizo, naenda najifunza kazi na mimi hivyo hivyo mdogo mdogo. Enzi zile chuo niko field zangu zote nilikuwa nazifanyia K Finance. Yeah, kwa mpaka namaliza chuo akawa anasema hebu nenda kwanza huko mtaani duniani ukatafuta experience kabla hujaja. Kwa hiyo nilienda kufanya kazi kwenye kampuni nyingine. Kwa hiyo
Ya pesa pesa hivi vyao ya mambo tofauti.
nilianza kazi kama mkaguzi wa mahesabu.
Okay.
Ya, mimi nilisoma uhasibu.
CAG huyo.
Ne? Ya, kwa hiyo
CAG.
nikafanya huko kama miaka 5 hivi, ndio nikasema ngoja sasa nadhani niko tayari kujiunga na K Finance.
Kuja kumuunga mama mkono.
Oh yes, yeah. Kwa hiyo 2015 ndo nikaja kujiunga kama K Finance. Nilikuja kama meneja wa fedha kipindi hicho.
Yaani unataka na mihela hela tu.
Yeah, so kipindi hicho na yeye mama alikuwepo, kwa hiyo tumefanya kazi wote kwa miaka hiyo kama 4 hivi, mpaka akaona sasa na yeye amechoka, anahitaji kupumzika, awaze vitu vingine. Kwa hiyo ndo akaniachia akastaafu.
Mama akastaafu tena. Mama akastaafu kule, kafungua kampuni yake mwenyewe kastaafu.
Yes, yeah. Baada ya miaka 10 akaona kama na yeye akili yake imechoka, akae pembeni awaze mawazo mapya. Kwa hiyo tunashirikiana sana mpaka sasa hivi, yani ndio.
Lakini wewe ndo mkurugenzi. Wacha we.
Yeah.
Sawa, alikuamini vipi sasa?
Nadhani
Ulikuwa umepata experience enough, ulimuimpress vipi? Maana angeweza kuchukua mtu mwingine kurun.
yeah, of course passion, kwamba nilikuwa niko interested sana na hii biashara, naifuatilia kwa karibu, akiwa na changamoto zake na mimi ananieleza, nampa mawazo, anaona yana work. Kwa hiyo hiyo pia I think ilisaidia. And then kwa sababu ya field yangu ya fedha na huku tunatoa fedha, kwa hiyo naona tulikuwa mule mule.
Na pia kaona utamuibia. Hapo umlete mtu mwingine.
Na hata akiiba, yani katoa mfuko kaingiza mfukoni.
Umesikia aje mwingine hapo? We finance sijui nini imekufa siku nyingi mbona?
Awe, sisi tena.
Shaiparua yote.
Angefilisi na hivi ni ya nyumbani.
Hapo nyumbani anajua hawezi kufanya chochote.
Yes. Lakini pia inaonekana kwamba mama yake alikuwa ndo msiri wake na mama yake alikuwa kila kitu kama na alimwamini before.
Sasa kampuni yetu inatoa mikopo.
Ndio.
Mikopo inatokaje tokaje? Maana watu wengi wanatoa mikopo lakini bado wanabana.
Mikopo yetu iko katika makundi makuu mawili, kwamba mikopo ya biashara na mikopo kwa ajili ya wafanyakazi. Mikopo ya biashara ni kwa ajili ya kuziendeleza na kuzikuza zile biashara.
Okay.
Ya, kwa mtu anataka kuongeza mtaji kama unavyosema, mtu anataka kununua bidhaa za biashara, mtu anatenda, ana zabuni, anataka kuifanikisha, hiyo mikopo yote sisi tunaifinance. Pia kwa wafanyakazi, kama mfanyakazi tayari ana kipato cha ajira yake, yes, kama wewe.
Kama mimi sasa niko hapa ndo nimeajiriwa.
Lakini kama mfanyakazi, unajua wafanyakazi pia ndo wafanyabiashara wazuri, kwa sababu mfanyakazi ana network, anakutana na watu mbalimbali, anapata idea mbalimbali. Kwa hiyo wafanyakazi ndo huwa wanaanzisha biashara.
Yeah.
Kwa hiyo anataka hiyo biashara yake ya pembeni aiendeleze, aianzishe, aikuze. Tayari ana kipato cha ajira cha kuanzia. Kwa hiyo kinampa push anavyokuja kwetu kwamba mimi nataka kufanya biashara. Kwa hiyo ni vizuri na yeye tunataka kujua na wewe umeshafanya nini, kwamba mpaka sasa nina kipato cha ajira. Kwa hiyo tutaanzia pale. Mikopo yetu inaanzia mwezi mmoja mpaka miezi 12. Kwa hiyo inategemea wewe na hiyo project unataka kuifanya, ambayo kwa hesabu ushapiga kwamba hii pesa nitakayochukua nitawezaje kuirudisha ndani ya muda gani. Kwa hiyo tuko flexible. Ukitaka mwezi mmoja tunakupa miwili, mitatu.
Mfano mimi nina mkopo, nataka mkopo labda wa milioni na kabiashara kangu ka nani ka juice, maana sasa hivi wengi watu wanauza juice. Na biashara yangu ya juice nataka kuikuza, nataka mkopo wa milioni, lakini nataka niulipe ndani labda ya miezi 12, inawezekana?
Inawezekana kabisa.
Sio ile baada ya miezi mitatu.
Hapana, inawezekana kabisa, kwa sababu ni swali la msingi tunamuuliza mtu akija kwetu kwamba wewe una uwezo wa kulipa kiasi gani kwa mwezi. Kwa hiyo anasema kile kiasi. Kwa hiyo ukimpigia hesabu unamwambia hichi nadhani miezi 12 ndio itakayokutosha.
Okay. Sasa kwa mfano, mimi wa kazini utakuwa unajua uhakika, yani nisipokulipa utajua unapambana na nani. Sasa kuna mtu wa mtaani ambaye anafanya biashara zake, anajitegemea yuko binafsi.
Yeah.
Yeye kulipa kwake kwaje, vigezo gani mnazingatia kuhakikisha kwamba analipa, au ndio ile kama hajalipa tunaenda kubeba makabati?
Hapana, hapana. Kwa mfanyabiashara sisi kwanza kigezo chetu cha msingi tunataka mtu ambaye ameanza tayari. Kwa hiyo tayari kuna kitu amefanya. Kwa hiyo katika kile alichofanya, ile mifumo sisi ndio tutajua kwamba huyu capacity yake ikoje. Yaani tutaweza kuisoma kwamba kwa biashara yake anaweza akagenerate kipato cha kiasi gani kwa mwezi, ili to avoid kumpa pesa nyingi zaidi ambayo anaiweza. Kwa hiyo changamoto hizo za watu mpaka wanauziwa vitu vyao na nini, unakuta amepewa pesa nyingi zaidi ambavyo anaiweza. Kwa hiyo tunajitahidi sana tufanye evaluation, yani tumpe mtu kitu ambacho atakiweza.
Evaluation. Hata kimudu.
Yeah, kwa sababu lengo letu sisi Ni mtu akianza na mkopo wa kwanza, yani ndo tukue naye, ndo akiwa ana mahitaji ya pesa anatafuta sisi.
Anawafikiria nyinyi.
Kwa lazima tutengeneze mahusiano ya kudumu.
Ya kweli, yani ameanza na milioni 1, mnahakikisha anakuja tena, nipeni milioni 2 ile imefanya kazi, anapanda mpaka milioni 50.
Yes. Kabisa, kabisa. Kabisa.
Ah, ngoja nianze na nyinyi jamani.
Karibu sana, karibu sana K Finance. Yes, karibu sana.
2020 Sofia, Umeanzisha biashara 2019, unaona kabisa okay, nilikuwa najaribu kuona kama naweza kufanya business, kumbe naweza.
Tuna mpango, mikakati iko mingi.
Kukopa sio tatizo. Hata haya mabiashara makubwa unayoona yote wanakopa mabenki makubwa, wanachukua mabibi huko ili
Unafanyia nini?
Ndio.
kuendeleza hizi biashara ambazo tunaziona. Kwa hata wewe usiogope kukopa. Kopa, lakini hakikisha unafanya malengo sahihi, unarudisha vizuri, utafanyiwa
Unafanyia nini?
Yeah.
evaluation, unaonekana kabisa hii biashara yako ukichukua milioni 1 mfano kwa mwezi tutakiwa wewe unalipa kiasi hiki kulingana na hivi na hivi na hivi na kinachopatikana.
Kabisa.
Sasa ukikosea pale ndio deni linakuelemea kwa sababu biashara yako haikidhi kuweza kulipa deni lile, si ndio?
Kabisa. Ndio. Sambamba na hilo, ndio maana pia tumeanzisha product ya mafunzo, kwa sababu changamoto kubwa ambayo wafanyabiashara, wajasiriamali wengi wanakwama ni kukosa uelewa wa jinsi ya kufanya biashara. Inaanzia kwanza afanye biashara gani ambayo inaendana na yeye na mazingira yake.
Okay.
Akishajibu swali hilo, then anafanya biashara gani sasa?
Uhondo.
Mimi nawajua wafanyabiashara wakubwa tu wana mikopo mbalimbali, lakini kama unachosema unakopa ufanyaje, ni kweli.
Hiyo lazima.
Umeshawahi kuona yule mfanyabiashara alihojiwa kabisa hata kwenye television akasema mimi nadaiwa na mabenki, kwa sababu ili uendeleze biashara ukope, na wafanyabiashara wote wanakopa mabenki. Sema anakopa kufanyia nini? Si mwenzangu Mswahili mwenzangu, unakopa ukatunze kijora.
We anakopa ile akamtoe mwali.
Anaenda hapo anachukua milioni yake moja nitaili kwa mwezi laki, nitaweka kibubu.
Shughuli ifane. Hai ni shindi babu.
Mimi kanishida 100,000 kibubu kinanihusu, unaenda kufunga mtaa na vijora.
Mwanae anaolewa.
Mwache akope wa Uswahilini, sana nyumba ya urithi atalipia hiyo hiyo.
Umeona sasa? Afu hicho nacho kingine kinawadanganyaga iko.
Wengi wana nyumba za urithi.
Hey, haya, tuko tunaangalia aina za mikopo na mafunzo ambayo ndio yanatolewa, maana wakati mwingine unakuwa uelewi vitu, unaenda kuharibu hela za watu. Sasa mnaanza kukimbizana mjini, unaishi kaa digidigi. Kwa nini? Ehe, kwenye elimu sasa
Yeah, kwenye swala la elimu kwamba amesema kitu kizuri hapo, mtu ukope ili ulipe, ili hela ziwepo kwa ajili ya wengine ambao wanataka kukopa. Kwa hiyo tunaanzia kutoa mafunzo watu kwanza wapate uelewa wa biashara, kwamba biashara inaanzaje, biashara unaiendeshaje ili iwe na manufaa kwako, kwa sababu lengo la mtu kuanzisha biashara ni kutengeneza kipato, kutengeneza kipato ili maisha yako yaweze kwenda, watoto waende shule, ununue magari, ujenge nyumba. Hiyo ndo mambo muhimu.
mambo muhimu. Lakini nataka kujua kima cha chini kabisa cha mtu kuanza kukopa, mnaanzaje? Mpaka shilingi ngapi?
Sisi tunaanzia milioni 1 na mtu anaweza akakopa mpaka milioni 50, ambayo inategemea na anaenda kufanyia nini sasa, kwamba ana project gani, akiweza kutuelewesha kwamba hiyo project itaweza kuzalisha mpaka ikarudisha milioni 50, then tunaendelea naye tunampa.
Okay.
Okay.
Yeah.
Wala 500 hapati huyu. Anaonekana mipango yake midogo midogo huyu.
500,000 mwache akacheze nani upato. Atapokea. Yaani uje benki tusumbue na details zote hizo, nataka 500,000.
Acheze za mtaani zile.
Hapana, nenda tukacheze upatu na mtapokea huko.
Na vitu vya msingi ambavyo vinahitajika.
Ni vitu rahisi.
Hati ya nyumba, hati ya gari.
Gari, kadi.
Okay, kwa mkopo wa mfanyakazi kwanza tutataka kujua kuhusu ajira yake, kwa hiyo atuonyeshe mkataba wake wa kazi, tuone kwamba kweli analipwa mshahara, kwa hiyo atuonyeshe hata na salary slip.
Kwamba huyu atatupa hela yetu.
Ehe, kwamba hela yetu ipo. Yeah, kwa sababu sisi tunakuamini na hela yetu, lakini utuonyeshe vithibitisho kwamba kuna uwezo kwamba unafanya kazi, hiyo hela itarudi.
Unafanya kazi kweli.
Kwa mfanyabiashara sasa, tunaangalia yale kama nilivyosema kwamba tunamkopesha mfanyabiashara ambaye ameanza. Kwa hiyo tunategemea kwamba atakuwa ametunza rekodi, atakuwa ana leseni ya biashara, ana eneo la biashara. Kwa hivyo vyote ni vithibitisho kwamba huyu anafanya kitu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo vyote hivyo tunavichukua na kuviangalia na tunakutembelea kwenye biashara yako, tuione, tuikague, tukupe mawazo kwamba unajua ukifanya hiki Itakuwa vizuri zaidi.
Mkague.
Huwa tunatoa ushauri.
Kwamba hela yetu itarudi hapa, biashara itakimbia hapa.
Yes. Yes.
Mi nataka kujua kitu kimoja. Kwa mfano, ni mfanyakazi ambaye umeshathibitisha salary slip yake pamoja na mkataba wake, lakini yeye hataki kulipa kupitia mshahara wake. Yeye huyu anafanyaje sasa?
Tunaangalia mazingira ya Watanzania wengi kama ulivyosema kwamba mfanyakazi anakuwa na kipato chake cha ajira, lakini anapenda kuanzisha vitu vingine pembeni, lakini ile ajira ndo inakuwa kama ndo dhamana yake.
Yes.
Kwamba hata akikwama mnajua mnaenda wapi.
Yes, at least yani inaonyesha sort of kwamba huyu mtu ni mtu sensible, mtu anafanya kitu, ameaminika, akapewa na kazi. Kwa hiyo na sisi tunaweza kumwamini tukampa mkopo wetu. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ile inatupa comfort kwamba huyu ni mtu ambaye anakopesheka.
Ila mkataba lazima ulete. Ndio uthibitisho kwamba kweli unafanya kazi na utalipa, si ndio?
Ni ndio kabisa.
Hiyo ni muhimu. Lakini wengi tumesikia wakikopeshwa wanaambiwa walete hati za nyumba, walete magari na nini. Nyinyi kwa upande wenu hivi vitu vipo au havipo? Na kama vipo ni katika maeneo yapi?
Okay. Vipo, huwa mikopo yetu tunaiwekea dhamana, lakini dhamana sio focus ya mkopo. Dhamana ni commitment. Yani watu wengi huwa wanawaza kwamba mtu anavyochukua dhamana kwenye mkopo, yani lengo lake ni ile dhamana. Hapana, sisi tunaiona kwamba dhamana ni commitment
Nimeona kuna watumishi wa serikali wanauliza wao vipi katika hii mikopo inakuwaje kwaje, lakini mimi ninachotaka kuambia Jumamosi tarehe 14 na Jumapili tarehe 15 K Finance tutakuwa nao hapa Msasani Beach Club katika maonesho yetu yale ya biashara ya Women in Balance Business Expo. Mimi nitakuwepo pale, nitakuwa nao na wao watakuwepo. Mkija pale sasa mtaweza kuelezewa vitu vingi, kwa sababu wanafanya vitu vingi sana. Ukiacha mikopo, wana mambo mengi sana ambayo yanaweza kukusaidia wewe katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo watakuwa na banda lao, watatoa elimu, watakufundisha, na kama upo tayari kuanza kupokea mkopo unaweza kujaza fomu hapo hapo.
kabisa.
Kwa hiyo mkaribie sana, pale ndo utapata majibu. Hiki ni kipindi ambacho hakina majibu yote, lakini unapokutana na mtu one on one, yani ana kwa ana, ni rahisi kukupa majibu stahiki. Kwa hiyo karibuni Msasani Beach Club Jumamosi na Jumapili hii kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 4 usiku tutakuwa hapo. Tutakuwa na K Finance na wajasiriamali wengi takriban 100 hivi watakuwa wakionyesha bidhaa zao, lakini kubwa ni kujifunza na kuona jinsi gani 2020 tunaianza kwa kuboresha biashara zetu, kwa kukuza mitaji yetu, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Labda kwa sasa hivi waeleze unapatikana vipi kwa muda huu.
Yes, kama alivyosema hapo dada Dina kwamba tutakuwepo hapo Msasani Beach Club kwenye Business Expo. Tutajieleza vizuri zaidi products zetu, watakuwepo wataalamu wetu. Tunapatikana Mikocheni, njia ya Rose Garden. Tunapatikana katika tovuti yetu www.kfinance.co.tz. Tunapatikana mitandao ya jamii yote, Instagram, Twitter, KFinance TZ.
K Finance hiyo?
Tunajibu maswali, kuna namba za simu you can call direct, unawasiliana na mtu wetu wa pale wa customer service kwa maswali yote mliokuwa nayo. Tutawajibu, tutawahudumia na kuwafikia.
Labda namba za simu ungetaja haraka haraka.
0739799115.
Okay.
Ya, zaidi mje Jumamosi na Jumapili Msasani Beach Club, mtapata majibu ya maswali yenu.